Umukenge, dusangire ikiyago, dusangire kagasato, iryo ni ryo ragi ry'abasogokuru. Dukunda Uburundi, ni igihugu ciza cane. Vuga neza Uburundi, ni igihugu cahezagiwe. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe avuge neza igihugu camwibarutse. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe yubahishe igihugu camwibarutse. Erega turi bamwe, twose rimwe, tuvuge rumwe. Imigambwe n'amoko, iyo tuva ntibituganze. Kunda Uburundi, tubukundishe abandi. Dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpetso yacu. Abarundi twese hamwe twigishanye gukunda igihugu. Dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpetso yacu. Abari mu mahanga dushora imitahe mu gihugu. Dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpetso yacu. Abari mu Burundi dusigasire amahoro. Dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpetso yacu. Twibukanye gukunda igihugu cacu, akurya umwana akunda mama wiwe. Be muri sokwe niruze, tureke kwitana bamwana, akahise kabi tukemerane, dutegurane kazoza keza. Erega Uburundi ni jewe nawe, jewe nawe turabavukanyi. Dusangire umukenge, dusangire ikiyago, dusangire kagasato, iryo ni ryo ragi ry'abasogokuru. Kunda Uburundi, tubukundishe abandi. Dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpetso yacu. Abarundi twese hamwe twigishanye gukunda igihugu. Dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpetso yacu. Abari mu mahanga dushora imitahe mu gihugu. Dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpetso yacu. Abari mu Burundi dusigasire amahoro. Dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpetso yacu. Erega Uburundi ni jewe nawe, jewe nawe turabavukanyi.
Mon pays, ton pays, mon pays Burundi, je t'aime. Mon pays, ton pays, mon pays Burundi, je t'aime. Nta munyamahanga azodukundira Uburundi kuturuta. Nta Kota nimwe ndongozi z'ejo, nimwemerere bagateranya sasagaza amahoro. Mon pays, mon pays, Burundi, je t'aime. Mon pays, ton pays, Burundi, je t'aime. Je t'aime. Mon pays, ton pays, ndagukunda, mon pays, Burundi bwiza. Yeah, Burundi, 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 je t'aime. Je t'aime, mon pays, mon pays, Burundi, je t'aime. Je t'aime.
20th EXTRAORDINARY SUMMIT of the East African Community Heads of State, today 4th February 2023, Bujumbura, Republic of Burundi. The East African Community Heads of State, Their Excellencies Evariste Ndayishimiye, the Chair of the East African Community and the President of the Republic of Burundi, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, His Excellency Paul Kagame, President of the Republic of Rwanda, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, His Excellency Felix Tshisekedi Tshilombo, President of the Democratic Republic of Congo, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, and Honorable Deng, representing His Excellency President Salva Kiir, President of the Republic of South Sudan, held today their 20th EXTRAORDINARY SUMMIT of the East African Heads of State here in Bujumbura, in Burundi, to evaluate the current security situation in the Eastern Democratic Republic of Congo. They made some decisions, and one, the summit received reports on the current security situation in the Eastern DRC from the facilitator of the East African-led Nairobi process and the force commander of the East African Community Regional Force. Two, the summit observed that the security situation in Eastern DRC is a regional matter and not a matter of one or two countries that can only be sustainably resolved through a political process, and it should be heightened so that it can enhance dialogue among all the stakeholders. The heads of state directed that political process be strengthened and escalated to involve all stakeholders. The heads of state directed also as follows. One, there must be immediate ceasefire by all political parties. Two, the withdrawal, including all foreign armed groups, and directed the Chief of Defense Forces of all the partner states of the East African Community to meet urgently within the next 1 week and set new timelines for the withdrawal and recommend appropriate deployment matrix in different parts of Eastern DRC. And they also discussed that this process must be accompanied by dialogue. So it is first cessation, ceasefire, and then followed by withdrawal, and then dialogue. And any violations of this must be reported immediately to the chairperson of the summit for immediate consultations with members of the summit. Next is the summit directed all troops contributing countries in East Africa to immediately deploy their troops and urged Democratic Republic of Congo to facilitate The deployment, particularly of the Republic of South Sudan and Republic of Uganda, who have been waiting for clearance from DRC. The heads of state reiterated their decisions at the high-level consultative meetings in the past, and particularly during the Luanda process and also during their Sharm el-Sheikh consultations. And they commended the facilitator for the work well done, and also commended international community for their political and also financial support. And they commended the Republic of Angola and the Republic of Senegal for the financial commitments and support they have extended. The summit also noted with appreciation the financial contributions by the Republic of Kenya and the United Republic of Tanzania, and thanked the Republic of Rwanda and the Republic of Uganda for their commitment to contribute financially to the peace process. Next, the heads of state called upon all parties to respect and implement all the summit decisions and agreed upon themselves that any again violations should be reported immediately, and the summit now will take charge of this process, led by the chair of the summit, His Excellency Evariste Ndayishimiye, who has now an additional responsibility to oversee the process, coordinate the process, and ensure that he follows the process closely and he reports regularly to the members of the summit. The summit reiterated its call to all parties in Eastern DRC to de-escalate tensions and to use established regional, continental, and international mechanisms to resolve any disputes in the implementation of peace in Eastern DRC. The summit reiterated the need for implementation of the decision and directive of the 22nd Summit of the EAC Heads of State held in Arusha in July, and it directed all local armed groups in Eastern DRC to embrace dialogue, lay down their arms, and join the political process as a path towards disarmament and creation of an enabling environment for participation in the upcoming processes, democratic processes. And finally, the summit heads of state thanked His Excellency Evariste Ndayishimiye, President of the Republic of Burundi and the chairperson of the summit of the East African Community Heads of State, for his continued engagement and commitment towards supporting the people of East Africa and particularly ensuring that peace prevails in the Eastern DRC. Done today, the 4th of February, 2023, Bujumbura in the Republic of Burundi. End of the communique. Habari za jioni, waandishi wa habari. Nitasoma communique yenye imetokea kwa kikao cha maalum cha 20 cha wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kimefanyika hapa Bujumbura chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye ambaye ndio rais wa Burundi, lakini mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Naomba nisome kwa Kizungu. Leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka wa 2023, kikao maalum cha 20 cha wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kimekutana hapa Bujumbura, Burundi. Na kwa hicho kikao wakuu wa nchi, Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye, Rais wa Burundi na ndiye mwenyekiti wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Mheshimiwa Rais Paul Kagame wa Rwanda, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Mheshimiwa Felix Tshisekedi wa DRC na Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto Wa Kenya na mwakilishi wa rais wa South Sudan ama Sudan ya Kusini, Salva Kiir, wamekutana hapa leo na wakajadiliana mambo mengi na wakatoa maamuzi. Ya kwanza, wakapokea ripoti kutoka kwa facilitator wa EAC led process na pia force commander wa regional force kuhusu hali ya usalama kule mashariki mwa DRC. Pili, wakaonelea kwamba hali ya usalama inaendelea kudhoofika na kuna haja ya haraka iwezekanavyo vikundi vyote kuhusishwa kwa mazungumzo kupata suluhu kwa hizo changamoto. Ine, wakuu wametoa maelekezo kwamba suluhu ya kisiasa ndio inataka ipewe kipaumbele na ipewe nguvu zaidi, ikihusisha washikadau wote. Cha tano, wakuu wa nchi wakatoa maelekezo yafuatayo. Ya kwanza ni vita yeyote inaendelea kule igome mara moja. Cha pili, vikundi vyote za waasi kule lazima wajiondoe, na wakatoa amri kwa wakuu wa majeshi wa nchi zetu wakutane haraka iwezekanavyo wiki hii, ndio watoe timelines ya vile withdrawal itafanyika, na pia wa recommend kwa wakuu wa nchi vile deployment itafanyika katika mashariki mwa DRC. Ingine ya tatu ni kwamba itafuatiliwa na mazungumzo, man dialogue, mawasiliano, mgomo wa vita, kuondolewa kwa vikundi vyote katika uwanja, lakini pia mazungumzo yaanze mara moja kwa vikundi vyote ikiwemo wote wakiwemo kwa pamoja. Na ingine wakasema ikiwa yeyote atakeuka hizi sheria hizi wametoa ama maelekezo ya wakuu wa nchi, mwenyekiti wa summit ama mkuu wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki atapashwa hiyo habari, na kwa pamoja na wakuu wengine watajadiliana na wachukue hatua inayotakikana, ndio tuhakikishe kwamba tumepata suluhu ya amani katika mashariki mwa DRC. Imeelekeza pia nchi zote zinatakikana zitoe majeshi yao kulingana na muktaba uliofikiwa mara moja, haswa nchi ya South Sudan na Uganda na pia na Burundi, na nchi ya DRC isaidie kufacilitate ama kupeana usaidizi ndio hao majeshi wawepo, ndio sasa makundi ama majeshi wote wawe kule mashariki mwa DRC. Wamekubaliana kwamba decision zote za summit zimefanywa lazima ziheshimiwe na ni lazima zifuatiliwe kulingana na vile, na hamna kudharau decisions za summit, na hiyo ni mwito wametoa kwa ukali. Lakini pia wakamshukuru facilitator kwa ile kazi amefanya na amechangia, na wakaonelea ni vizuri aendelee kusaidiwa pia na wote ndio aendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini pia wakawashukuru washikadau wengine kama African Union na United Nations na pia marafiki wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ile usaidizi wanapeana wa kisiasa lakini pia wa kifedha, ndio tuone tupate suluhu katika Eastern DRC. Na akawapongeza nchi ya Angola na Senegal kwa mchango wao. Kila mmoja walitoa mchango kwa ile fund ya kusaidia na kuhakikishia kwamba suluhu inapatikana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia wakashukuru sana nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimechangia kifedha, ikiwemo Republic of Kenya imetoa dola milioni 1, na pia Tanzania ikatoa hela zake milioni 100, na akawashukuru nchi ya Rwanda na Uganda Kwa kukubali kwamba pia watachanga hela kusaidia hii fund. Kingine ni wakuu wameonelea kwamba wote washikadau katika mashariki mwa DRC wote wasikilize zile directives wakuu wanatoa, na wanajua kwamba katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki summit ndio inatoa amri na zinataka zifuatiliwe. Wote wajue kwamba summit ndio mwisho kutoa maamuzi kuhusu amani katika Eastern DRC. Cha kingine wakasema ni vizuri washikadau wote kule, tensions zenye zipo katika mashariki mwa DRC siondolewe na ziende chini, na wakubalie kutumia mikakati yenye ipo imewekwa wazi ya kikanda, lakini pia kutokana na ulimwengu mzima zile mechanisms zenye zipo wazifuatilie na wafuatilie zile sheria zipo kutatua mizozo yeyote katika mashariki mwa DRC. Wamekubaliana wote, decisions zilitolewa kwa kikao cha 22 cha wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu usalama wa Eastern DRC, na kwanza makundi wote wako kwa Eastern DRC lazima wakubaliane mazungumzo, waache silaha waje kwa meza mazungumzo, na hiyo itawezekana kulingana vile wamesema, wafanye kwanza, waachane na vita, waanze ku withdraw na tuanze mazungumzo, tujue ni shida gani. Na cha mwisho wakamshukuru sana Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye kwa ukarimu wake, lakini pia kwa uongozi wake thabiti, haswa kupeana suluhu katika changamoto tuko nazo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na haswa mashariki mwa DRC. Communique inaishia hapo leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2023, Bujumbura, Burundi. Asanteni sana.